Inaanza malezi, alafu inakuja maadili. Mimi sio mwanafalsafa, lakini katika vitu siamini kwamba kuna maadili mabaya. Neno maadili ni neno zuri. Ukiangalia vitabu vya dini, soma Qurani, soma Biblia, hata ukisoma vitabu vya Kihindu kinachoitwa Gita, maadili ni jambo jema, na jambo jema huwezi kulihusisha na jambo baya. Huwezi ukasema maadili mabaya. Hakuna mimi kwa maoni yangu, watakuja kutuambia walimu wanaotufundisha, hakuna maadili mabaya. Kuna malezi mabaya, kuna tabia mbaya, kuna mwenendo mbaya, lakini hakuna maadili mabaya. Maadili ni jambo jema ambalo sio tu jamii inatutaka tuwe na maadili mazuri, lakini hata vitabu vya Mwenyezi Mungu vinazungumza juu ya maadili. Maadili yanapatikana kutokana na malezi, yanapatikana kutokana na mafunzo. Na wanaofanya kazi hii ya kujenga malezi mema na maadili, kwanza ni familia. Ndio maana tunasema malezi. Pili, jamii kwa ujumla wake ina dhamana ya kujenga maadili kupitia malezi. Tatu, tunapokwenda shuleni kwenye vyuo, tangu shule za kindergarten mpaka tunapofika vyuo vikuu, ni sehemu ya malezi yanayojenga maadili. Maadili na malezi vile vile zinajengwa na taasisi mbalimbali. Taasisi moja kubwa sana inayojenga malezi ni serikali vile vile. Kwa hiyo maadili ni jambo muhimu sana katika maisha yetu ya binadamu. Ndio maana vitu vingi havisisitizwi, lakini jambo moja kubwa sana linalosisitizwa ni maadili. Hatusemi kuna maadili mabaya, ila tunasema kuna mmomonyoko wa maadili. Maanake kiwango cha maadili kimeshuka, kwa sababu maadili ni jambo jema, jambo zuri. Sitaki kufafanua vipengele vya maadili. Nimeona kuna masomo yatatolewa hapa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.